Melodies, unajua bwana melody, kuna watu wanajiita melody, sijui nani melody, unajua maana yake pengine, okay, siwezi kuongea sana, lakini melodies ni ndizo zile tune ama zile sauti ambazo zinajenga wimbo. Ule uzuri wa nyimbo unatokana na zile sauti ulipozipangilia, mpangilio wa sauti ambao wewe unaufanya ili uvutie masikioni mwa watu, ndio tunasema nini? Ni melody. Kwa hivyo melody ni kitu ambacho cha kuzingatia sana katika utunzi wa wimbo. Ndicho ama kinachokufanya wewe uwe msanii mzuri ama mbaya. Okay, nitaongelea kitu kifuatacho. Ni tunafanyaje tuweze kuweka melody nzuri? Swali tamu hilo. Patamu hapo. Kila mtu dunia nzima anatamani kuwa ndo awe ndo the best melodist, yani awe na melody kali. Lakini usihofu, kila mtu ana hisia zake na kila mtu ana uelewa wake na kila mtu ana koo lake. La kuzingatia, jifunze alama za muziki, jifunze upandaji na ushukaji. Kwa mfano hapa nitaongelea vitu kama scales, vitu kama nitaongelea kama vitu vinaitwa riffs and runs kwa lugha ya kitaalamu, yaani ghani kwa lugha ya kawaida. Kusema kwa ghani maana yake kuna namna yake kulingana na wewe umetokea wapi. Wengine wamejifunza Sunday schools, wengine kwenye vyuo vya muziki na wengine madrasa. Okay. Kwa hivyo wote tunategemeana katika kutafuta melody. Umemsikia fulani, kwa hiyo melody unaweza ukaipata pia kwa kumsikia fulani. Labda unapenda kumsikiza msanii fulani, ni njia pia kujifunza melody kulingana na sauti yako. Kuna wengine wanapenda kumsikiza Diamond Platnumz, wengine wanapenda kumsikiza Christina Shusho, wengine wanapenda kumsikiza Mrisho Mpoto, wengine wanaweza kumsikiza Michael Jackson. Kwa hivyo hao watu ndio wanao inspire katika kutengeneza melody. Lakini nitakwambia kitu kifuatacho. Nakupa mfumo kidogo tu. Kwa mfano melody nzuri inaweza inategemea. Kwa mfano nikasema neno lifuatalo, nikasema tu neno lolote lile. Kwa mfano nasema ushindi wangu, neno ushindi wangu. Sasa nitalipangilia vipi liwe katika melody? Naweza hata kama sina beat au nikiwa na beat. Leo nitaongelea bila beat, lakini sikiliza. Nikisema ushindi wangu kwa mfano, naitengenezea melody. Sasa hapa nafikiria niimbe katika staili gani? Okay. Nitaimba tu. Okay, ngoja nionyeshe mfano. Neno ushindi wangu lina irabu U I I A U. Kwa hiyo U I I A U, yani ushindi wangu, ndivyo vitu ambavyo vinaimba. Sema ushindi wangu, U I I A U. Kwa hiyo zile U I I na A U ndizo za kudili nazo hapa. Okay. Angalia, kuna moja unaweza ukaamua kuanza, niseme nivute ile ushindi wangu ya mwanzo, hiyo ushindi ile u ya mwanzo, nisema ushindi. Si unaweza kaanza kuvuta mwanzoni ushindi, wewe unaimba gospel, ushindi. Nimeanza kwa kuvuta u, lakini angalia pia naweza nikavuta shi, nikasema ushindi, si ushindi, nimevuta ushindi wangu. Umeona imeleta kule niseme wangu. Umeona watu wa gospel, lakini watu wa Bongo Flava, wanasema ushindi wangu. Umeona wangu, angalia ushindi wangu, lakini angalia kwenye Bongo Flava ushindi wangu, wangu, u, yani u nimeongezea mara mbili, tu tu kama biti tu tu, juu na chini, principles kwa hivyo. Kwa hiyo melody inatokana na kuziongezea urefu hizi a, e, i, o, u kwa kufuata mapigo. Kwa mfano sema hii ni hatari, hii ni hatari, hii ni hatari. Umeona nakwenda kuvuta kwenye tari. Hii ni hatari, hii ni hatari. Umeona? Na vitu vingine. Ndio maana nasema fanyeni mazoezi ili kila sauti ifunguke. Unaweza kutumia sauti yake, lakini melody inatokana pia ukijifunza vocal range zako zote. Ukashindwa kuweka sauti ya kawaida, tia zile wanaita falsetto ama artificial. Yeah, yeah. So kama kinaenda katika.
Jifunze mziki utapata melody. Kwa hiyo sauti yako ama sikio lako likizoea mziki utaimba vizuri na melody zitakuja. Melody pia unaweza ukakaa porini ukasikia ndege nalia, ukasikia ukasema oh, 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 oh. Bado bado. Kwa hiyo sikiliza vitu mbalimbali, ukasikia mtu anafungua mlango kabum kum, akasema bado tu si. Kwa hiyo fungua sikio, tafuta mazingira mbalimbali, utapata melodies. Pia hata ukisikia babako anakugombeza au mamako, we mtoto sikutaki, mtu mwingine kaanzisha hata rap, we mtoto sikutaki, we mtoto sikutaki, unasikia? Kwa hivyo sikia, funguka, tafuta mahali tofauti na mahali ambapo umepazoea, utapata melodies nyingi. Wengine wanapenda kuimba bafuni. Yeah, it's up to you, lakini isiwe kero. Kwa wenzio utasababisha baba mwenye nyumba akufukuze kama umepanga. Naam, hivyo kwa ufupi nitaendelea kuongelea zaidi namna ya kutengeneza melodies. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba msisitizo, refusha, sema sema tu, refusha jinsi utakavyoweza, lakini kurefusha kwenyewe kuna kuja baada ya wewe kufanya mazoezi ya pumzi. Utaweza kurefusha lakini huna pumzi. Kwa hiyo melodies pia zinatakiwa utambue sauti ya kichwani, kifuani na mchanganyiko kati ya kifuani na kichwani kitasababisha uwe na melody, kwa sababu kama hauna mazoezi ina maana kwamba hautaweza kutengeneza melody, kwa sababu kuna keys ambazo utakuwa unazitafuta lakini hauwezi kufikia. Kwa hivyo fanya mazoezi, fungua sauti zako zote, utasababisha, amini, utaimba, utapata melody nzuri. Kama hujui pia nipigie simu, nitakwambia.